إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. وصية الأولين والآخرين، كما قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها الناس عباد الرحمن، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam, kadhalika na kumsalimu Rasul alayhi salatu wassalam, bihaulillah subhana, leo ni tarehe 8 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1446 Hijria. Tunamhimidi Allah Jalla wa Ala kutufikisha katika siku ya leo, yaumu mashhudi, yaumul jumaa. Ulama at-tafsir wametafsiri wa shahidi wa mashhud, wa shahidi yaumul jumaa. Hii siku ni siku maalum, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehitari katika masiku yake, ikawa ni siku ya mkusanyiko kama huu, na akaiita Allah Jalla wa Ala kwa jina ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Kwa hiyo ikhwani, siku ya leo ni siku adhim, wa shahidin wa mashhud. Ulama tafsir wamesema wa shahid yaumul jumaa wa mashhud yaum Arafa. Kwa hiyo tumo katika siku adhim aliyotukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo Tutazungumza kwa mukhtasari sana juu ya uwajibu wa sisi kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu aliyotuwajibisha Allah subhanahu juu ya kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini haiwezi kusimama kama dini peke yake. Dini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waja wake aliyowateua ili waweze kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jukumu hilo Allah subhanahu wa ta'ala akatupa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia kwa ulul azmi minar rusul. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika Qur'ani jukumu hili adhim na uwajibu wa kusimamisha hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Maula azza wa jal, akasema shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wala tatafarraqu fihi. Subhanahu wa ta'ala akawaambia hawa mitume watano ulul azmi min ar-rusul, akawapa jukumu na usia Allah jalla wa ala, akawaambia shar'a lakum min ad-din, nimekupeni sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, shar'a lakum min ad-din, nimekupeni sheria ya dini ya Allah, sheria ambayo Allah anasema ma wassa bihi Nuha, sheria ambayo ametupa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, sheria ambayo Allah anasema ma wassa bihi Nuha, sheria aliyohusiwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Walladhi awhayna ilayk, na sheria ambayo tumekupa wahai ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama wassa bihi Ibrahim, na sheria tuliyompa mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa Musa, na tukampa sheria hiyo Musa alayhi salatu wassalam. Wa Isa, na Isa ibn Maryam. Akawaambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Akawaambia hawa mitume wa Allah, an aqimu din, kwamba nyinyi isimamisheni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. An aqimu din, simamisheni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia wala tatafarraqu fihi, wala msifarakane katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa mitume, ndugu zangu katika iman, hawa ni mitume wakubwa. Ulul azmi minar rusul ni mitume wakubwa. Nuhu alayhi salatu wassalam, Ibrahim, Musa, Isa na Muhammad alayhi salatu wassalam, hawa ni mitume wakubwa, ulul azmi minar rusul. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume alayhi salatu wassalam kwamba na wewe Muhammad, mtume wa mwisho, tumekuletea sheria, sheria ambayo amehusia Nuha, pia Musa, pia Ibrahim wa Isa, pia na wewe Muhammad alayhi salatu wassalam. Kubwa zaidi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, an aqimu din, kwamba nyinyi msimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani katika imani, Kusudio kubwa nalotaka nizungumzie ni an aqimu din, kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe binafsi peke yako, pia sote sisi kwa pamoja, lakini kwanza dini inaanza kwako wewe peke yako, an aqimu din. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sawasawa Allah aliposema wa aqimus salata, simamisheni swala, na huko akasema an aqimu din, msimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, vipi tutasimamisha dini ya Allah jalla wa ala, ambayo dini hii inatakiwa isimame iwe juu ya dini zingine, kwa sababu dini ni nyingi, na lengo la dini alivyoelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamwambia huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, ili weje liyudhhirahu ala dini kulli. Sasa dini haiwezi kudhihiri, kusimama sawasawa bila kuwa wale wenye dini kusimama katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia huwa alladhi arsala rasula, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempeleka, aliyemleta Mtume sallallahu alayhi wasallam bil huda. Alhuda, mufassirun wamesema alhuda alilmu nafi', alilmu nafi, elimu maarifa sahihi katika dini, elimu yenye manufaa, mafuhumu sahihi katika dini. Ndiyo maana huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda alilmu nafi' wa dini alhaqi alamalu salih, matendo mema. Ndivyo wametafsiri ulama tafsir. Allah akamwambia Mtume amekupa dini hii liyudhhirahu ala dini kulli, ili Uislamu ushamiri, ili Uislamu usimame, ili Uislamu uthubutu, kama walivyosema ulama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akasema, sahaba Abdullah ibn Mas'ud akasema an aqimu din ij'aluhu qa'ima, ifanyeni dini simame sawa sawa. Ij'aluhu qa'iman, fanya dini simame sawa sawa. Thabitan, ithubutu, iwe imara. Akasema daiman mustamirra, iwe ni dini ambayo inashamiri, inaendelea. Mahfudhan, tena dini iliyohifadhiwa. Na haya ndiyo maksudio ya sheria. Lazima dini ihifadhiwe, lazima dini watu waitumikie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, ndugu zangu katika imani, katika jambo hili ndugu zangu la kusimamisha dini si jambo lele mama, si jambo ambalo ni jepesi, ni jambo zito, ni jambo ambalo la kutoa nafsi, ni jambo la kutaabisha nafsi, ni jambo la kutaabisha nafsi. Leo Uislamu umefika hatua hii mnayoiona kwa sababu tumeacha jukumu hili, jukumu waliopewa mitume wakubwa, an aqimu din, kwamba msimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe qaiman thabitan, iwe imesimama sawasawa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe thabit, iwe imethubutu katika ardhi. Ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, hii dini Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja moja kwa moja katika Qur'an ili akuchague, akuwekee wazi dini iliyokusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akaitaja dini aliyokusudia Allah walioilingania mitume hawa watano, Nuhu alayhi salatu wassalam, Ibrahimu alayhi salatu wassalam, Musa alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salatu na Muhammad alayhi salatu wassalam.
Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wa mwisho huyu mtume wetu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu. Dini yenu, dini yako wewe na mimi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni. Anamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, leo nimekukamilishieni dini yenu, muishughulikie dini, muhangaike katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, isimame sawa sawa kama walivyohangaika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma tarehe utaona mtume alivyohangaika. Ukisoma tarehe utamuona Nuhu alayhi salatu wassalam. Mpaka Nuhu akafanya da'wa, akakata tamaa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabiyahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Maneno ya Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam. Yote haya ni kwa nini? An aqimu din, ili asimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma, Allah akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na akatutangazia sisi Waislamu, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha dini yenu, wa atimamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha, nimetimilizia neema zangu kwenu nyinyi. Hakuna neema zaidi ya Uislamu ndugu zangu, hakuna neema miongoni mwa neema za dunia kama kuwa Muislamu. Ndio maana akasema wa atimamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema zangu kwenu nyinyi. Waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwamba nyinyi chukueni dini ya Allah, Islam dina, dini ambayo hata Mtume Ibrahimu alayhi salatu wassalam, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin wa wassa biha Ibrahim banihi, akawahusia Mtume Ibrahim watoto wake, wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din, Allah amekuchagulieni dini. Angalia maneno ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum ad-din, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife nyinyi isipokuwa mfe katika dini ya Allah jalla wa ala. Ikhwani, huu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu akauleta kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wa mwisho, an aqimu din, kwamba sisi tusimamishe dini ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ikhwani, baada ya mukhtasar sana wa khutba ya kwanza, bado Allah subhanahu wa ta'ala ametupa jukumu zito ambalo walifanikiwa masahaba kulibeba jukumu hili, kulibeba jukumu la kusimamisha dini ya Allah, kubeba jukumu la kuisafirisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, jukumu hili ndugu zangu ni jukumu ambalo tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini kwa maana ya dini, dini kusimama, dini ikashamili, dini ikatolewa mifano kwamba hii ni dini hasa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima yapite ya kupita, lazima tuumie sana.
Kila mmoja aumie kwa nafasi yake juu ya kusafirisha dini ya Allah Jalla wa Ala. Kila mmoja, kila mmoja, mimi naizungumza na wewe, kila mmoja atakwenda kuulizwa mbele ya Allah juu ya hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah anasema fa wa rabbik, na kuwapia ewe Muhammad, na kuwapia mimi Mola wako, lanas'alannahum ajma'in, nitawauliza nyote. Rasul ataulizwa. Yeye alimaliza, alifanya kazi Rasul alayhi salatu wassalam, na akatoa bishara kwamba dini itaenea kila pembe ya dunia, lakini nani ataieneza dini ya Allah? Nani atasimama sawasawa kuieneza dini ya Allah? Kwa hiyo kila mmoja ajue ni masuhulia yake, si masuhulia ya Sheikh Shafi au nani au la, masuhulia ya kila mmoja. Fa wa rabbik lanas'alannahum ajma'in, mtaulizwa nyote, amma kanu ya'malun, mlikuwa mnafanya nini mpaka leo dini inaonekana haichangamki dini ya Allah Jalla wa Ala. Taona dini inachangamka kwenye kipindi cha Ramadhani, watu wanataharaki, lakini dini imesinyaa. Angalia kufuru, dini za kufari wanavyofanya kazi, wanavyokwenda kila kona. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja ajue ana masuhulia Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqifuhum, wasimamisheni. Allah atasema innahum mas'ulun, wao wana mambo ya kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza mitume waliotumwa, je, mmefikisha? Mlifikisha dini? Kwa maana ya dini, watu waisimamie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima tuumie kama alivyoumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unadhania kwa nini Mtume alipigwa Taif? Unadhania kwa nini Mtume alihama usiku? Kwa nini? Yote ni kukimbiza dini ya Allah Jalla wa Ala, ni kukimbiza imani ili apate utulivu, aweze kusimamia dini ya Allah Jalla wa Ala. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ikhwani, tusimamie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, an aqimu din, kwamba ninyi msimamishe dini ya Allah. Allah hahitaji chochote kwetu sisi, anataka ihifadhiwe dini yake, isimamiwe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema Rasul alayhi salatu wassalam, maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema nahnu qaumun, sisi ni watu Waislamu, sisi ni watu a'azzana Allah, Allah ametupa izza na heshima bihadha din, kwa sababu ya Uislamu. Ndivyo walivyoelewa masahaba wa Mtume, as-salaf hadhihi al-umma, walielewa kwamba heshima tunaipata heshima kwa sababu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dini iliyosimama, dini ambayo inatisha, wenye dini walioshika dini wanatisha. Lakini je, sisi tuko katika sifa hizi ndugu zangu? Walau basi tu tuibebe risala hii kwa tabu, kuipeleka vijijini kama tunavyosema kila siku ya Ijumaa, walau tutakwenda na udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, hatukuwa na nguvu za kwenda mbali, lakini tulienda karibu tukafikisha maneno yako, tukasimamia dini yako, ikasitawi dini yako, ikathubutu dini yako. Nahnu qaumun, anasema Umar bin al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allah bihadha ad-din, sisi ni watu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa heshima kwa sababu ya Uislamu. Watu huko nyuma walikuwa hawana chochote, wamo katika dhalala, lakini Allah akawaletea Rasul alayhi salatu wassalam, akawapa dini. A'azzana Allah bihadha ad-din wa mahma ibtaghaina al-'izza fi ghairihi adallana Allah. Pale tutakapo sisi tukaona Uislamu hauwezi ukatupa heshima, anasema Umar ibn al-Khattab, adallana Allah, Allah atatudhalilisha. Na haya yako wazi katika ulimwengu wa sasa, heshima imetoka, bali kinachokuja zaidi ni idhlali na dhulm. Ndugu zangu katika imani, Tunamalizia khutba yetu kwa kusisitiza kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi asimamishe dini hata kwa sehemu ya nyumbani kwako tu. Sema Allah, siwezi kwenda sehemu yoyote, mimi kwanza nisimamishe dini ya Allah walau hapa nyumbani. Ad-dinu ra'sul mali, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi. Anasema miongoni mwa tabi kwamba dini ni rasilimali, dini ni rasilimali, fastamsik bihi, shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhiya'uhu, kuiacha dini, min a'dhami al-khusrani, katika hasara kubwa, khasra dunia wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, tuchukue wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyopitia katika mitume wa Allah, mitume watano: shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Ninyi mitume simamisha dini, na wewe Muhammad umma wako wasimamishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tatafarraqu fihi, wala wasifarakani katika. Hakuna kitu kibaya ambacho kinadhoofisha dini ya Allah kama mifaraka hii ya kufarakana. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Watu kutengana, kufarakana huku na kule, mambo ambayo hayaeleweki na nini, yote haya Allah anasema wala tatafarraqu fihi, msifarakane katika dini ya Allah. Mnaweza kukapishana mawazo yakapishana, lakini msifarakane mpaka ikawa dini karudi nyuma kwa sababu ya kufarakana. Wasallu ala man umirtukum bisalati alayhi umuma wa biqawlihi ta'ala ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعلى كلمة الحق والإيمان والدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قيد اليهود في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.